Una cheo chako, haijalishi una elimu yako, haijalishi una mambo yako, lakini mradi tu kwamba umeingia uko ndani ya kampuni ya Kristo aliye hai, ni lazima ufuate protocol. Ukikosa moja, ukimisi moja, umemisi zote. Mimi siko tayari. Bwana Yesu asifiwe, mtu wa Mungu. Haleluya! Sitaki nikose moja ili nikamkose Yesu. Kuna watu wameingiza katikati, wanasema acha tu, kwa sababu zile zinaonekana hazionekani nje, zinaonekana mtu ndani. Nikwambie hivi kwamba Yesu anapoingia ndani yako, kitu cha kwanza tunapotazama mwilini, lakini kitu cha pili tunaangalia kile Yesu alichokiweka ndani. Ndio maana tunataka tuone udhihirisho. Huwezi ukanitambua kwa muonekano ukajua ninachokifanya. Lazima ndani kule kibadilishe ndani, ndipo nitakachokifanya kwa muonekano wa kawaida utajua, oh, huyu mtu kilichoko ndani yake ni cha aina gani. Bwana Yesu asifiwe. Yesu anaanza kushughulikia na moyo. Yesu anashughulikia huko ndani maisha yako. Yesu anashughulikia hali ya ndani. Hali ya ndani ikibadilika, hii hali ya kawaida. Ndio maana anasema sehemu nyingine, tafuta kwanza ufalme wa Mungu. Kwa nini hakusema uanze ufalme wa kwako wa mali hizi za dunia? Alisema tafuta kwanza ufalme wa Mungu na mengineyo hayo utazidishiwa. Kwa maana kuna umuhimu kwanza kutafuta cha ndani, kutafuta cha kiroho. Ukipata cha kiroho, haya mengine anajua tu ni rahisi kupatikana. Maana ndani ndiko kuna ugumu, ndani ndio kuna shida, ndani kusikokaa sawa, hauwezi ukakaa na amani. Ili ukae sawa, lazima ndani kukae sawa. Kuna watu wana mafedha yao, lakini pamoja na fedha zao hawana amani. Kuna watu ambao wanakula mchicha na matembele, ndani yao wamekaa Yesu, wanastawi. Na cha ajabu kikubwa sana, wamestawi, wananawiri kuliko wale wanaokula nyama, wamekondeana kama nini. Sikwambii ni dhambi kula nyama. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya, mtu wa Mungu. Ninachotaka kukuonyesha ni muhimu kwamba uzaliwe katika Kristo Yesu aliye hai. Ndani yako nguvu ya Roho Mtakatifu ndiyo ikupe msukumo. Hiyo nguvu ikikupa msukumo, hukwami, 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 kutumika hukwami, kuwa nyumbani mwa Bwana hukwami. Yaani hakuna cha kukukwamisha. Wewe ukisikia ni saa ya Bwana hapa nyumbani kwako, ni saa ya kumwabudu Bwana, yaani haukwami kwa sababu kilichoko ndani ni